Wasee ni aje? FC254 back again. Amona Viki. As we promised earlier this week, kuna content ya fantasy football, fantasy Premier League managers out there in yenu. So tunataka kuanza na kuambia timu zetu strategy zenye tunatumiaga, na hopefully tunaweza wasaidia na timu zenu pia, na mnaweza tupatia ideas pia, sisi mnaweza tusaidia na zetu. Ni interactive exchange of ideas too. So let's start na Viki. Unatumiaga strategy gani kwa fantasy? How do you approach it na unapanganga aje budget yako? Hii ni assuming kila mtu anajua story ya fantasy wenye wanawatch anyway.
Vile mi nachezanga fantasy, natumianga formations nyingi kutegemea na vile fixtures ziko. But unapatanga natumianga do yangu yote kwa first 11 na hiyo kipa wa pili. Kwa hivyo napata bench yangu inanga mtu wa maana ni tuma 3.5, 4.5, napatanga tu pesa yote nimeweka tu first 11. Kwa hivyo msee yote wa first 11 akiblank ama akose kucheza, tuseme hiyo game ako bench, naumianga sana. But hiyo ni risk sana kwa nimechukua.
Uko zero.
Unapata tu ama premium kaa wote niko nao kwa first 11.
So hiyo strategy ina pay off kucheza na hiyo design hiyo.
But unapata mi naona imenisaidia sana. Kwa hizi seasons tatu nimecheza, imenisaidia sana.
Waga ina invest heavily kwa area gani kwa timu yako?
Sana sana mid na tuseme defender mmoja. Juu unajua hapo striker watu wengi hufanana. Kwa hivyo striker wasitegemei sana. Kwa hivyo ni mid na defender mmoja ama wawili. Kala season vile Lundstram sana, kila mtu alikuwa na yeye, but mimi nakumbuka kutoka game week 1 nilikuwa na yeye tu.
Ulimbai.
Na afu nikabaki na yeye.
So tuseme ka hivyo venye unataja ulikuwa na Lundstram. Okay, tunaweza sema wase wengi wako wanajua Lundstram before Sheffield ianze kucheza na tukajua venye anaweza kuwa asset kubwa kwa fantasy. So how is it that ulikuwa unamjua before your story? Ni research ulikuwa umefanya ya nini ama ilikuwa ni guesswork tu?
Si iko guess work, nilikuwa nimefanya research na afu nikaona kuna article fulani nilikuwa nimesoma, wakasema yeye ni mid but kwa fantasy amekuwa defender. Kwa mimi hata sikuwa namjua, sikuwa najua player yote wa Sheffield. Mimi nikaona huyu ni asset mzuri. Juu sasa bado sikuwa nimeaminia kina Tah na Robertson. Kwa hivyo kwanza nikamweka tu. Juu alikuwa cheap sasa hiyo, sijui alikuwa 4.5 ama 4.6 akianza last season. Na alafu nikaona ni mid but amewekwa defender kwa FPL. Watu kao unajua FPL tu lazima ukuwe na wao.
Asset kubwa eh.
Hiyo inakuanga set kubwa. Kwa hivyo mimi nikamweka. Kidogo kidogo, ai, jamaa ananiletea tu ma points.
Kila mtu akaanza kumbuy.
Sasa kila mtu akaanza kumbuy.
So okay, wale wase wamekuwa wakicheza fantasy for a while, at least 2-3 seasons, unajua kuna terms zotumika sana. Moja ni form, ingine ni fixtures. So kuna kuwaga na two different types of managers. Unaweza kuwa manager mwenye unaangalia form ya players, ama unaweza kuwa na fantasy manager mwenye anaangalia fixture yenye player anaenda kuface. So una follow up, ni nini muhimu kwako? Ni ile form yenye player yuko ama ni fixture yenye anacheza nayo kama ni rahisi?
Mimi sana sana inakuanga fixture kuliko form.
So kama msee ako form but anaenda kucheza tuseme na against Man City, unamtoa tu hata kama ako form poa.
Kaa tuseme after hiyo game ya Man City, hiyo game next ni green tu. Kutana sijui na kina Arsenal. Sijui kina Fulham, inaonyesha tu green, nitamweka tu. Sitamtoa.
Hata kama fixture ni ngumu.
Ataka fixture ni ngumu but hizo zingine ni rahisi. Namweka tu kwa timu yangu.
And then kuna nini zingine tena inakuwaga ni popular, kuna story ya inaitagwa eye test na nini, kati ya eye test na stats. Like uki draft team yako kama fantasy manager, unaweza amua kai, like most of us tunawatchingi game mingi za Premier League. So unaweza angalia msee uone maybe hajafunga hii game but amekuwa na opportunities mob sana, ni luck tu haijamwendea on his side. So hiyo ndio eye test unaweza sema hata ka stats zake si poa, like ako na 0 goals 0 assists, ana show promise like next time atafunga juu ana create chances poa. So unaamini eye test ama unaamini stats? Lazima mtu afunge kwanza ndio umweke.
Mimi ni eye test.
Eye test as in msee akishow promise unamweka.
Akishow promise. Alafu unajua kwa fantasy mtu akishow promise na afu aanze kudeliver, price yake inapanda. Kwa hivyo mimi nikiona huyu msee kaa next game atafunga, hata kaa hii game sijui amekuwa 0 chances created 0 goals, ama kaa defender hakuna kitu amefanya, mimi nitamleta tu.
Oh, so unaangalia team value yeah. Okay. Sasa hii currently uko na formation gani ya timu yako?
Sasa ina debate kati ya 352 na 343, but sasa hii sana sana nimeenda na 343.
343.
Yeah.
Okay, hata mi naweza sema niko around the same way. Fantasy yangu, okay, zile season zote nimecheza 352 basically juu napenda midfield. Okay, points zokuwa different, like striker akifunga points zake ni 4, midfielder akifunga points zake ni 5. So unaweza get more value out of midfield from rather than attack. So hata ni as in if worst come to worst unaweza cheza bila striker premium, nijaze tu midfield na wase wenye wanajua akina Sterling, akina De Bruyne, Salah, Mane, wale wase uko sure attacking yao iko fiti, na wanakuwaga tunaweza sema kuna wase wengi sana kwa fantasy wenye wako na wame positioniwa out of position juu tuseme ka Trent ni defender kwa fantasy but kila mtu anajua huyu jamaa ni winger.
Taleta points. Ija ni wing tu, makrosi tu na ma free kick.
Ni winger si defender, so hiyo ni asset kubwa. But sasa which poses a very big question saizi ina challenge juu wewe umeona templates za kila mtu, hakuna mtu hii dunia anachezanga fantasy ana Trent.
Kila mtu ako na yeye.
So inabaki hata si asset juu hata akipata 70 points kila mtu anazipata, so hakuna mtu akona advantage.
Kila mtu ako nazo, eh.
Umefikiria about kwenda ku try differential kwenda bila Trent?
Ah, hapana. Sikwangi mtu wa stats, but ukiangalia hizi seasons mbili wamesema EPL mtu ametoa, mtu amekaribia assist KDB. KDB ndo amekuwa na highest. Mtu next hapo ni Trent.
Trent.
Na alafu uko na mtu kaa huyo, ma assist, ma free kick ndio anazichapa. Yeye ni mtu unafaa kwa neema. Yeye ni must have kwa team. Lazima ukuwe tu na yeye.
Umeplan kukaa naye season yote ama utamtoa in case performance yake isikuwe venye una expect?
Last season kuna games alikuwa na blank, but unaona tu anakuwa consistent. Tuseme kaa kila mwezi hawezi kosa kuleta kitu kaa 30 points. Hata kaa games zingine hata blank kuna zenye ata come through.
So utakaa naye tu regardless.
Kwa hivyo mimi na watu nikikaa naye, nakuwa na yeye season mzima.
And strategy fiti at this point tutaambia team zetu venye zinakaa, and then unaweza compare na team yako na uangalie venye nini ziko, starting na yangu. So in goal niko na McCarthy. McCarthy ni kipa wa Southampton for those who don't know. Okay, McCarthy si kipa premium but anapataga save points mob. Unajua by the way, secret ingine watu wajui kuhusu fantasy, usikimbize wale makipati wa 6 million wa kipa wa Liverpool na Man City.
Na City.
Okay, wanaweza weka clean sheets but hawa facing any shots, so hawana save points. So utapata kala season top scoring keeper ilikuwa ni Pope, kipa wa Burnley, but hakuwin golden boot, but unajua anaweza save pena, ana save shot mingi na hizo ni points na mabonus. So nimedecide kwenda na McCarthy juu nafikiria defense ya Southampton itakuwa tight hii season na anaweza pata points reasonable na alafu anauzwa bei poa. Okay, next in line ni ujamaa wa kila mtu wa Alexander Arnold. Niko na Egan wa Sheffield. I'm hoping Sheffield itaendelea na defensive qualities yenye ilikuwa nayo last season, although wamepoteza keeper but tutaona. Alafu Vinagre. Vinagre ni mse cheap, wanaitwa enabler, anaweza kuenable ku save do kutumia position nyingine na nafikiria ataanza juu especially venye Doherty ameenda, I think anafaa kuwa guaranteed starting position kwa team ya nini ya Wolves. Midfield yangu ndo nimetumia all my money, niko na Son, Aubameyang nimemcaptain, taka naye forever. Alafu niko na Barnes. Barnes I think the better player than Maddison wa Leicester, so niko na yeye. Niko na Salah, niko na Saint Maximin, huyo ni enabler. Forward niko na Faith sana na Timo Werner, na clearly si mimi tu, yeye ndio the most owned player, so no brainer. And then lastly niko na Mitrovic. Bench hata hakuna haja niwaambie juu dead team tu hapo. So Wiki, tusome team yako.
Vile ulikuwa unasoma yako sijui umekopi yangu ama kama umekopi yangu. Mimi nimetumia formation ya 3-4-3. Keeper kama wewe McCarthy. Div niko na Alexander Vinagre hapo tumefanana, but saa defender wangu watatu ni Walker Peters. Nimemweka hapo juu ako cheap. Na alafu ukiangalia after restart yeye ndo alikuwa anaanza hizo magame.
So ni guaranteed starter.
Kwa hivyo ni guaranteed start hii season. Mimi nimemweka hapo juu pia yeye ni enabler. Alafu katikati almost tumefanana katikati. Niko na Son, Salah, Auba captain na alafu Harvey Barnes. Na alafu hapo mbele yao mastriker watatu ni Timo Werner, Che Adams na Mitrovic.
I'm sure, bench.
Bench hapana. Na hata mimi sijui ni kina nani.
I'm sure most of you team zenu zinakaa hivyo juu to be honest yenyewe season haijaanza, hakuna mtu anajua venye watu wataperform, so tunachukua tu na instinct ya kufikiria venye kutakuwa. So lastly wacha nifunge na kuwasomea the most popular starting 11 Si kwa one team necessarily, but the most picked players. Keeper ni Pope wa Burnley, alafu defense ni ya watatu Van Dijk, Trent na Doherty. Midfield ni De Bruyne, Aubameyang, Salah na Son. Forward ni Ings, Werner na Mitrovic. So maybe unaweza pata some help from hiyo template venye inakaa, inaweza kusaidia kutenga timu yako. Tupatie response yenu kama ni content tunaweza taka tuendelee nayo, utatuambia kwa comments. Lastly, like, subscribe, all that good stuff.